Mtazamaji wa Mecky TV, tunaendelea tulipoishia. Kama hujatazama vipande vingine, basi angalia kwenye video zetu, lakini pia subscribe channel yetu kwa mwendelezo wa vigongo vikali vya movie mbalimbali ambazo ninakuletea. Namba yangu ya simu ambapo nakuunga kwenye group la WhatsApp bure ni 0789 102 915. Save namba hiyo, ni check WhatsApp, nitakuadi kwenye grupu. Sasa tuendelee hapa. Bibi alimsisitiza mkwe wake kwamba hakuna atakayemzidi Deyemi, hata hawa wanaume anaowatafuta basi hawana maana. Nikukumbushe tu, hii ni sauti ya Mecky Mchane, twende sambamba. Hatimaye siku ya kurekebisha nywele ikafika, na mama anamsifu huyu mtaalamu, anasema mkali sana kwenye mitindo. Mama anaongeza sasa hapo, anasema unaweza kupata mwanaume yeyote unayemtaka wa ndoto zako. Saa ngapi mzee wa nywele asiingilie maongezi? Mama anasema nawe hayakuhusu, fanya kazi yako hapo uondoke. Elena anasema mama jamani, kwa nini lakini unamwambia mgeni hivyo? Mama akasema pia nimeweka tangazo nje hapo la kukutafutia dereva. Kuna magari mengi hapa nyumbani yapo tu. Sasa na wewe lazima upate mtu wa kukuendesha, lakini pia akufundishe kuendesha. Hapo manywele sasa huyo hakimu akasema ngoja nimpigie pande mwanangu Jigi ambaye ni jobless tu mtaani. Basi mama akasema kama una mtu mwambie aje. Elena naye akasema niletee mtu anayeeleweka hapa. Hapa tena Elena yupo dirishani kama kawaida, anawaza tu hapa. Miezi 18 sasa nilikuwa nasimama hapa na kuona, lakini ona leo nipo mpweke bila wewe. Deyemi uko wapi? Rudi basi. Huku mwamba hakimu anarudi kwa mwanae Jigi, ndo anampa taarifa sasa ya mchongo. Chana na ujobless sasa, tuma maombi pale haraka. Hatimaye siku imefika, mwamba ameshafika hapa sasa kwa ajili ya kuanza kazi. Mama anauliza jina lako nani? Anasema Jigi. Jigi ndo nini? Anasema hilo jina tu rafiki yangu alinipa tu mama, ndo najulikana hapa mtaani. Basi mama akampa maelekezo kwamba natafuta mtu amuendeshe binti yangu na utalipwa naira 1500 kwa wiki. Jamaa akasema nipo tayari mama, kwa sababu hata kwa sasa sina kazi. Mama basi akasema kesho utaanza na utampeleka bibie sokoni. Hatimaye Jigi huyo hapa kwa ajili ya siku ya kwanza kazini. Amesubiri sana nje hapa anashangaa bibie hatoki. Elena mwenyewe yupo zake huko juu tu dirishani. Anakumbuka tu nyakati alizokuwa na Deyemi, na hapa alikuwa akitoka kazini anampokea. Penzi lao lilikuwa pambe kweli kweli. Deyemi alikuwa mtu wa kumpa zawadi tangu siku anakutana naye, na aliendelea kufanya hivyo siku zote. Jamaa huku chini anatazama muda unamtupa mkono, na huko sokoni hawajaenda. Amerudi nyumbani hapa kwa mwanae hakimu, analalamika tu, yule mwanamke ameniweka juani masaa yote, afu anakuja kuniambia tena haendi sokoni. Ah, sio sawa hii. Hii kazi mimi naachana nayo kwa kweli. Hakimu anasema vumilia tu, ndo kazi yenyewe mwanangu. Siku ya kwanza tu nataka uache, sio kweli. Siku ya pili hapa jamaa hatimaye amemtoa out hapa. Jigi akawa karibu sana na binti kujua hisia zake zinataka nini. Hapa bibie alitaka kutoa machozi, Jigi anampa tishu. Jigi anasema kuna sehemu naifahamu nzuri kwa ajili ya kupumzika, hapo pana utulivu sana, naamini utaenjoy. Basi Elena anasema asante sana, tunaweza kwenda. Hapa nyumbani tayari yule mgeni aliyekuwa akimzungumzia mama amefika. Mama sasa anataka kumpigia pasi mkwe wake kwa mwamba hapa ili aolewe aondokane na upweke wa kumpoteza mumewe. Basi mama akasema nawaacha mara moja hapa, naenda kuandaa chakula. Jamaa akaanza kujipigia pasi, lakini bibie anamzumu tu, anaona hapa hamna kitu. Jamaa naye hapa kiburi kweli, anauliza swali la mtego tu na huyu Elena anasema unaweza kumuoa mwanamke mjane? Jamaa anasema siwezi kuoa mimi mjane wakati wanawake wengi wapo single huko mtaani. Kumbe bana, mama tena alikuwa hajamwambia kama huyu mwanae ni mjane na alikuwa ni mke wa mtoto wake. Yeye jamaa alijua huyu binti yupo single tu. Kumbe swali lile Elena aliuliza kimtego kujua kama jamaa ana upendo wa kweli. Majibu yake yakamtoa bibi Elena pale, hakutaka hata kuendelea naye. Hawa hapa tena na huyu dereva wake. Jigi anauliza, hujaniambia unaenda wapi? Elena anasema hata sijui. Pale wakaanza kula story kidogo. Elena anasema mkwe wangu anataka niolewe tena. Jigi anasema ni vizuri, labda anaona kuna kitu kwako unastahili tena. Elena anasema hapana, sioni kama kuna nafasi hiyo tena. Jigi aliendeleza zile story na jokes kadhaa kwa bibie. Baadaye akamwambia nikufundishe kudrive, basi ndio hao hapo barabarani. Bibie leo anajiona kama yupo dunia mpya sasa. Kweli mambo ni matamu tu hapa. Ndio huyu amerudi sasa. Mama tena huku hapoi. Ameleta tena chuma kingine, anamwambia Elena, huyu hapa Benjamin ni CEO wa kampuni ya urembo, ni mgeni wetu hapa. Elena hana habari, anasimulia tu kwa Jigi amenifundisha kuendesha jamani, nimefurahi leo. Anataka kuondoka, mama anamuita, anasema Elena, mbona unaondoka? Huyo ni mgeni ni wako, kakae pale, hebu muongee sasa. Basi Elena akajikaza, ameenda kukaa pale, wametambulishana sasa. Kumbe mama yeye alimwambia huyu Benja kwamba Elena ni mtoto wake wa kumzaa na hajamwambia kwamba huyu aliolewa na mwanaye, kwa hiyo ni mjane. Benja pale aliomba kumfahamu Elena, basi Elena yeye akanyoosha tu kwenye ukweli, anasema mimi ni mjane na huyo sio mama yangu bali ni mkwe wangu, yaani nilikuwa nimeolewa na mtoto wake wa kiume. Ile ilimshtua sana Benja, hakumwambia haya yote. Baada ya hapo Elena anauliza tu, una kingine unataka kufahamu kutoka kwangu? Benja anasema nafikiri hakuna. Basi Elena huyo anakula 50 zake. Mama amekuja hapa analalamika sasa, nikuletee nani Elena? Kama kila mwanaume anakuja hapa hata huonyeshi ushirikiano, unataka nini wewe? Basi ni tafrani tu pale. Hawa hapa na Jigi. Elena anaulizwa tu, leo wapi? Anasema sina pa kwenda, nataka nitoke tu. Basi Jigi anasema nakupeleka sehemu twende. Ndio hawa hapa wanapata chochote, na Elena anataka kujua zaidi kuhusu mwamba hapa. Jigi anajielezea tu mshikaji wake kwamba nilipitia tu magumu nikapoteza kazi, na wewe ndio umekuwa mkombozi wangu tena. Ni furaha tu pale, wote wanaenjoy. Ni moment nzuri ambazo Elena anazipata tena baada ya kuzikosa kwa muda mrefu. Baada ya hapo ukawa mwanzo wa ukaribu mkubwa kati ya mtu na bosi wake. Basi Jigi anasema kwa nini hutamani kuolewa tena ili usahau yaliyotokea? Basi lile lilimkwaza sana Elena. Anasema nimetoka nyumbani ili nisisikie hizo habari, na unakuja hapa unaleta hayo mambo tena. Basi wakaondoka pale. Hawa hapa tena wanarudi, na hapa sasa bibi anajifanya kama amejikwaa hapo. Jigi akawahi kumdaka. Aisee, kile kitendo kikamkumbusha jinsi mumewe alivyokuwa anamfanyia pale. Jigi naye alikuwa gentleman si haba. Basi akambeba pale. Na hapa tena siku nyingine jikoni, bibi Elena amejikata. Jigi tena akafika. Basi uwe mwangalifu, wakati mwingine usiumie Elena. Kila tukio analofanya Elena anakumbuka mume wake Deemi aliwahi kujikata pia, mumewe alimfanyia hivi hivi. Saa ngapi bibi asijisahau, anaona mume wake huyu hapa. Kila mtu anazama kwenye hisia, wanataka kuchapa juisi pale. Mara mama anasikika kule jikoni, kumbe alikuwa anawachola tu hapa. Kubabake ni kisanga tu hapa. Ni noma kweli kweli. Usikose sehemu ya 4 na ya mwisho kujua nini kimetokea kwenye filamu yetu kali hapa. Namba yangu ni hiyo hapo 0789 102 915. Ni cheki hapo twende sambamba huko pia WhatsApp.